Niombeeni. Sioni kama nitasurvive, ni kama nitakufa.
Ni chairman wa gospel Ringtone Apoko akijaribu kuambia Wakenya wamwombee kwa sababu ya challenges ambazo anapitia, mojawapo ikiwa ni kutokana na kupigwa ambao alipigwa na rungu na Robert Alai. Anasema kwamba kichwa kinamuuma sana na ameomba Wakenya waweze kumwombea. Na unakumbuka kwamba ama unafahamu Ringtone bado ana face challenges kwa sababu nyumba yake ambayo iko Runda aliweza kupewa siku 10 aweze kuhakikisha kwamba ako na stakabadhi ambazo ni za kihalali, la sivyo nyumba yake ambayo iko Runda itakuwa inachukuliwa ama atakuwa anafukuzwa kwa sababu ambazo zinasemekana kwamba alichukua hiyo nyumba na njia ambayo si ya kihalali, na ni nyumba ambayo inasemekana kwamba ilikuwa ya Msweden ambaye alifariki dunia mwaka wa 2007, na Ringtone akaweza kununua ama kuchukua hiyo nyumba kwa njia ambayo haijaweza kujulikana vizuri kwa sababu ni watu wa familia ambao wameanza kuclaim kuhusiana na hilo. Na Ringtone amekuwa akisumbuliwa sana ama amekuwa akiface challenges sana. Unafahamu ni juzi tu gari yake iliweza kuanguka, lakini pia alikuwa ngoma yake ambayo alifanya na Rose Muhando ambaye ni Rose, Yesu Ang'are ilikuwa pulled down pale YouTube na msanii ambaye aliclaim kwamba walitumia ngoma yake na ikaweza kutolewa pale YouTube, na hiyo siku ndio gari yake pia ilipata ajali. Na kama binadamu lazima msongo wa mawazo uweze kuwa na msongo wa mawazo. Anyway, Ringtone naamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa na utarudi ufanye injili kama vile.